Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha leo kukutana hapa. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja tu ambalo kabla sijalizungumzia, napenda kuwaambia skauti wenzangu ya kwamba chama bado kipo katika wakati ambao unahitaji zaidi mshikamano na hekima kubwa katika kutekeleza shughuli zetu. Napenda kuwapongeza skauti wote Tanzania kwa kuendelea kuonyesha ukomavu na busara kubwa katika kujadili, kuamua na kutekeleza jambo lolote ambalo tunaloliona linakiukwa katika utaratibu wetu. Tuendelee kutekeleza shughuli zetu kwa kufuata katiba yetu na bila kukiuka taratibu na miongozo yetu ya chama. Chama chetu kufikia ustawi huu, umri wa zaidi miaka 100, ni jambo kubwa na la kujivunia. Yatupasa kuonyesha ukomavu kwetu kwa kuwa watulivu na kufanya maamuzi yasiyokuwa ya jazba hata pale tunapoona kuna miingiliano wa shughuli zetu na zinapopelekwa kinyume na taratibu zetu. Sisi tuendelee kuishi kwa ahadi na kanuni zetu. Kamwe tusiyumbishwe na kutoka nje ya mafundisho na maadili yetu. Itafika wakati tutakuwa tumetoa somo kubwa ambalo kwa sasa halionekani. Kwa kuwa chama chetu kinaendeshwa kwa kufuata misingi ya katiba na miongozo ya sera zetu, leo nasema mimi Grace Kado niliyekuwa CC. Nimesema leo nasema mimi Grace Kado niliyokuwa CC. Nimemaliza muda wangu wa uongozi. Leo ninatangaza rasmi kwa kufuata katiba yetu ya mwaka 2017 ibara ya 10.6.1 Kirumi 2, nimemaliza muhula wa uongozi wangu wa miaka 4 kama kamishna mkuu wa Chama cha Skauti Tanzania. Hivyo basi nitabaki kuwa mwanachama mkufunzi msaidizi wa Chama cha Skauti Tanzania kwa kufuata katiba ya chama chetu ibara namba 10.6.1 Kirumi 3. Shughuli zote zitatekelezwa na naibu kamishna mkuu.
Nilichojiandaa nacho ili kutokuleta migogoro, kuwaleta watu pamoja na kufanya kazi wakati wote wa kipindi hichi cha kusubiri Mheshimiwa Rais kuteua Chief Scout. Kwa hiyo ni lazima tusimame kwenye misingi ya Scouts.
Afu ya uongozi. Mwisho, napenda kutoa shukurani zetu au shukurani zangu kwa Bodi ya Taifa, kamati ya utendaji, makamishna wote wa mikoa, wilaya, viongozi wa makundi ya skauti, skauti wote, wafanyakazi wote wa chama cha skauti na maveterani kwa ushauri na ushirikiano nilipowahitaji wakati wa uongozi wangu. Niwatakie majukumu mema, tukiendelea na mshikamano, upendo, ushirikiano na kutekeleza majukumu yetu kwa kufuata katiba, miongozo na sera zetu. Kwa hiyo tunapotoka katika ule umri tunapanda mpaka umri ule wa junior.
Alafu tunakuja Rovers. Kwa hiyo sasa Rovers na senior wanakuwa wakiiva katika yale maadili ambayo tumewapa, na wako wazee ambao wana miongozo ya kuwaona wale vijana wanaendaje. Kwa hiyo tunakuwa na kizazi kizuri na watoto wetu wazuri ambao wanafanya maadili mazuri zaidi ya wale ambao sio scout, kwa sababu kuna wengine wapo kwenye chama chetu na wengine hawapo. Na ukiwaona wale watoto ambao wamepitia scout ni tofauti kabisa na wale watoto wengine ambao hawajapita scout. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani tunavyowafunza watoto wetu vizuri.